For the public consumption. Gentleman is here.
Wiki hii siku ya Jumaa ya tarehe 3, rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign walipaswa kufanya album listening party kwenye maeneo matatu tofauti, yani kwenye stadium za huko Italy, na hili lilitangazwa na Ty Dolla Sign mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram takriban wiki mbili zilizopita, baada ya kuwekwa wazi kuwa kuna ujio wa kolabo ya album ya wawili hawa. Sasa Billboard wametangaza rasmi kuwa siku ya kesho Mad Stadium Listening Event ya rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign haitofanyika, na kuwa wanapanga ni kwa namna gani watatangaza tarehe zingine rasmi ambazo watafanya matukio hayo. Imeelezwa kuwa licha ya Ty Dolla Sign hapo mwanzo kutangaza kuwa siku ya kesho ni Ijumaa wiki hii kutakuwa kuna ufanyikaji wa Mad Stadium Listening Party ya album yao, hakukuwa na taarifa zingine kuhusiana na masuala tickets, ni kwa namna gani watu wangeweza kuzinunua. So hivyo tu ni venue zipi ambazo wasanii hao wangehusu kwa kufanya hizo album listening party. Mbali na hilo, Billboard wamesema kuwa ukiachana na sababu hizo, kuna sababu zingine ambazo zimeweza kupelekea swala hili kutokufanyika ama kushindwa kufanyika kwenye tarehe husika ambayo ilitajwa hapo awali. Ukumbuke hii ingekuwa ni album ya kwanza kwa rapper Kanye West kutoka tangu awe mkimya upande wa muziki kwa takriban mwaka mmoja alipoiachia albamu yake ya Donda ya pili mwaka 2022 mwezi Februari, na hii pia ingekuwa ni albamu yao ya kwanza kwenye ushirikiano wa kimuziki kati ya Ty Dolla Sign pamoja na Kanye West. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.